Kuna hili story imekuwa ikizungumziwa sana, limeweza kuleta fujo, limeweza kuleta watu pamoja. Naongelea kuhusu hii story ya Pastor Elias ule wa JCM na kunayo ule mwingine mke wake anayejulikana kama Florence Wanjiku. Sasa baada ya kanda la CCTV na video kujitokeza ikionyesha kuwa mambo yalivyokuwa kabla Florence Wanjiku atupatie story yake, lakini hii story imeweza kuvua mambo mengi sana na watu wameanza saa kujiuliza, mbona sasa tukaweza kumwattack ule Pastor Elias tukisema yeye ndiye mwenye makosa. Lakini baada ya kulitazama lile kanda la CCTV, watu wengi wamekuja kusema "Ah, hapa mimi sio ni makosa ya Pastor Elias, ila mimi naona makosa ya bibi mwenye hana heshima hata kidogo, bibi mwenye analeta tu maumivu, kwa kuwa ukiliangalia unaweza kuliona pale pale venye bibi yake Pastor Elias anaweza kuhagiwa na kupatiwa ile kitu naita tight hug, anapatiwa tight hug na watchman. Then after that kuna mambo mawili matatu yanafuatia, alafu anaondoka kwa lijigari lile lake dogo, gari aina ya Succeed, lakini watu wengi huku nchini Kenya wanaipenda kujiita Probox. So ile Probox likaweza kuondoka likaenda zake. Tukakaakaa muda kidogo tu, takriban sekunde 27 hivi, tukaona dinga aina la Land Cruiser Prado. Lile Land Cruiser Prado inaendeshwa na Pastor Elias, anaweza tu kuingia pale, analipark pale kwenye pavement yenye cabros safi sana sana, anaingia alafu anaanza kuzungumza na watchman. Sijui kama ni yule watchman tu aliyekuwa anahagiana na bibi yake. Hii sasa unajua wana TikTok ndio wanaanza kuimba ile kaimbo ya Kasongo we, Kasongo we bwana hiyo kwa kuwa ukiliangalia kwa umakini anapoongea na yeye hapo takriban kwa sekunde zingine 30 hivi ukiwa na bonga haraka lijigali linakuja mbio kwenye parking, na ile gari tunaliweza kulijua sana kwa kuwa ndicho ama ndilo lilikuwa limekuja hapa mwanzoni. Mwajua mwaifahamu hiyo story ama mi nawapatia story za jaba na nyie hamshikanishi? Najua labda naweza kuwa najipatia story mimi mwenyewe, mimi nikidhani nyinyi nawapatia hii story na nyinyi mwelewa kabisa, lakini wacha turudi pale kwenye kanda ya video, unaweza kuona bibi yake Pastor Elias ambaye tunamuita kama Florence Wanjiku aweza kulivuruta lile gari lake nyuma, anakuja anakonga, anagonga, anagonga tena lile Prado. Hapo ndipo Pastor Elias anatoka mbio mwendo wa spidi, anatoka pale faster kama umeme, akiwa ameenda kudandia lile Probox. Akadakia kwenye mlango akapata bibi yake yenye anaendesha gari ni hako sawa, ni kama alikuwa anataka kumaliza huyu pastor, juu angemua tu na hiyo ajali na angeaga tu hapo. So hapa makosa ingine inaonekana kwamba hii vitendo vyote vilifanyika pale nje ya nyumba, sio ndani ya nyumba kama ilivyokuwa imeahidiwa na huyu mlalamikaji, na mlalamishi sio mwingine ila ni Teresia, ni Florence. Sijui mbona hiyo jina linanikwepa, samahani kwa hilo, samahani kwa hiyo makosa imefanya hapo. Najua siku zote kama mwanahabari kuna mambo fulani fulani hustahili kuwa unaenda ukikosa kosa kama majina fulani ya watu, kwa kuwa inaweza leta ubishi mkuu kwenye social media na inaweza kuletea balaa tupu, wasee waanze kusema hey, jamani huu ni nani? Kwani kapagawa hajui ndi wala ndele.
So iko hivi tu watu wangu wa power, tukiendelea na hiyo story ni kuwa mi naona dinga linavutwa nyuma chini hadi ka place na ka ilikuanga na culvert hivi, alafu ule Pastor Elias anaweza kuanguka pukuru pukuru pangala pangala. Ila akasema kwanza, wakati niliona pale hapo kwanza, mara ya kwanza mi nilicheka, nisameheni kwa sababu niliweza kucheka, sikuwa nacheka kwa ubaya, lakini mi niliona ikiwa a very funny moment kuona bana kaweza kuanguka punguru punguru panga. Lakini sasa hapo hapo ndipo kitanzi kiliweza kutokea. Nasikia hapo sasa hatuwezi jua, lakini juu gari likiweza gongana kunaweza tokea vioo, na hizo vioo vinaweza muumiza ule driver. So mi naonelea Pastor Elias hapo ni kaa hakuwa na makosa, makosa ilikuwanga ya Florence, lakini sisi wote bila kujali kwa kutumia mitandao yetu, sisi zote tukaenda pale tukafuruliza matusi, huyu jamaa akamatwe, ashikwe, kuna makosa, ilhali hatuko tunajua ile side nyingine ya story. Inaambiangwa siku zote ni vizuri sisi pia kama wanahabari ni poa kusikiza side zote za story ili uweze kujaji na uwe a very good judge. So each and every particular day, sisi naomba msamaha kwa yale maneno tulikuwa tumesema yasiyofaa, ila hatuko tunajua ukweli wa mambo ilikuwa namna gani. Watu wangu wa power, iwapashe ama iwapate kwa kweli. I'm so sorry. Lakini unajua siku zote nasema Eve Media Kenya Updates, hapa ndipo kituo nambari moja nchini ambapo unaweza kupata habari zinapotukia kila kwa mara na kila kwa wakati.
Of the press and all Kenyans at large. My name is Chege Gakuhe. I am part of the defense team that Elias Mutungi Njau has put together in terms of dealing with the incident that occurred on the 21st of November 2024. And I wish to clarify to the general public that the suspect, Elias Njau Mutungi, has today in the morning hours voluntarily presented himself before the investigative authorities here at the Nakuru Central Police Station. And we have prepared a brief statement that we shall share with all media houses that are present here. And of course, at this juncture, we wish to assure the members of the public that the suspect who has been named in the alleged incident of the 21st of November 2024 is currently being detained at Nakuru Central Police Station, awaiting further investigations. We also wish to assure the public that the said Elias Mutungi Njeru is ready and willing to cooperate with the investigative authorities for purposes of determining the events of what really happened on the 21st of November. Just a slight indication from the defense is that we are in possession of CCTV footage clearly showing what transpired on that night of the 21st of November 2024. And Kenyans at large will be shocked that the narrative that is currently being peddled by the complainant is completely different from what the CCTV footage has provided. Thank you.
Maybe you can tell us what has the CCTV footage indicated contrary to what the complainant?
Well, we do not wish to discuss the contents of the CCTV footage. However, I am aware that some of it or part of it has made its way into the media outlets.
Definitely realize that mawakili kazi yenu inakuwa ngumu, natetea hadi wahalifu, lakini Uliambiwa siku zote usichague kazi. Kumbuka hapa ndipo station bomba kabisa akukuletea udaku na stories zinazo trend. Jina langu ni Anthony Jenga. We kumbuka ulike, subscribe na ukomenti hapo. Situonane watu wangu. Alhamdulillah siku zote.